Mchekeshaji ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri, nikiwa namzungumzia CLAM VEVO, amepata ajali ya gari yake wakati akielekea katika mkoa ambao hajaweza kutaja jina kwamba alikuwa anaelekea mkoa gani, lakini ni kwamba alikuwa yeye pamoja na crew yake nzima ambayo anashirikiana nao katika kufanya kazi za sanaa ambazo siku zote anazifanya kama Best Friend, Big Boss pamoja na kazi zingine kama Fumbo. So amejirekodi video clip ambayo inaonyesha eneo la tukio ambapo ajali hiyo imeweza kutokea. Kitu ambacho ni cha kushangaza kidogo kutokana na kwamba juzi tu CLAM VEVO alikuwa msibani kwa Charming Charles na akawa anazungumza kuhusiana na maisha ya hapa duniani kwamba hauwezi ukajua dakika 5 zako za mbele utakuwa na kitu gani ama utakuwa katika hali gani. So CLAM VEVO, kama ambavyo unaona hiyo video, hilo ndo eneo ambalo amepata ajali. Gari lake imeweza kuumia vibaya sana kama ambavyo unaona, ni springs zimetoka matairi kama ambavyo unaona, na kwa mujibu wa sauti yake ambayo amejirekodi anasema kwamba ni nusu kifo, means kwamba yeye ajali ndo ameiona jinsi ambavyo imetokea. Ajali ni mbaya, so Mungu ni mkubwa sana, kama hivi ambavyo anashukuru kwamba anashukuru, kikubwa ni uhai kuliko umauti ambavyo wamenusurika kifo. So hii ni video clip na kuwekea, umtazame CLAM VEVO mwenyewe vile ambavyo anashuhudia ajali ambayo imeweza kumtokea akiwa anaelekea kule mkoani ambako hajaweza kukutaja jina. So hii ndio ajali yenyewe, nataka utazame kisha uniandikie comment yako pamoja na video ambayo nakuwekea hapo utazame, kisha uniandikie maoni yako kuhusiana na hii video pamoja na hii ajali ambayo imeweza kumfika ndugu yetu, ikiwa ni kipindi ambacho ametoka tu kwenye msiba wa kumpoteza rafiki yake kipenzi ambaye alikuwa anaitwa Charming Charles, ambaye hana siku 2 ama 3 tangia amezikwa kwenye nyumba yake ya milele maeneo ya mwisho wa lami kule Kiwalani. So tazama hii video kisha niandikie hayo maoni yako, lakini hii ni Wananchi TV, kumbuka tu kusubscribe, lakini usisahau kushare ili iwafikie na wengine. Tutaendelea kukuletea chanzo cha ajali hii kwa kina mpaka kupelekea kutokea kwa ajali hii ambayo ni mbaya kama ambavyo unaitazama. Mimi ni Bikeshi Nation Mipozo.
Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona, yeah, kama unavyoona kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu. Yamekata. Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona, yeah, kama unavyoona kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu. Yamekata. Yo bwana, tukiwa kudadeki. Tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona, yeah, Kama unavyoona, kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. Ndio tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu. Yamekata. Yo bwana, tukiwa tunaelekea mkoani hivi tumepata ajali na kama unavyoona, kwa hiyo ilikuwa ni nusu kufa. Ndio tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko sawa. Wote tumetoka salama. Changamoto ni kwenye gari tu.